Maalum, swali kwa Waziri Mkuu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipatia nafasi ya kuuliza swali kwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, natambua kwamba tumekuwa na Benki ya Kilimo na Tanzania Investment Bank ambazo zimekuwa na riba kubwa, vile vile mtaji wake ni kidogo. Lakini pia tumekuwa na mifuko ya kuchochea maendeleo mingi. Je, serikali haioni kama tuna haja ya kuwa na mfuko wa kuchochea maendeleo ya kilimo na viwanda ili wananchi waweze kwenda kupata mikopo ya kujiwezesha kujiendeleza katika kilimo na viwanda kwa bei na kwa riba nafuu? Asante.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu la Mheshimiwa Kahita mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa mbunge anahitaji kujua mkakati wa serikali wa kuanzisha mfuko ambao unaweza kutoa mikopo kwa urahisi na kwa gharama nafuu, hasa kwenye riba, baada ya kuwa amelinganisha uwepo wa benki TADB na TID. Ni kweli kwamba serikali inaendelea kuhamasisha taasisi za fedha zote pamoja na mifuko mbalimbali inayolenga kukuza kilimo ili iweze kuwafikia wakulima wadogo wadogo, wakulima wa kati na wakulima wakubwa ambao watawekeza kwenye viwanda na mashamba yenyewe ili waweze kupata mikopo tena kwa riba nafuu. Ambacho kinafanyika sasa ni kwamba mazungumzo yetu kati ya serikali na mabenki binafsi, tumekubaliana mabenki haya kutoa mikopo tena wajitahidi kupunguza riba, na hata Mheshimiwa Rais juzi amesisitiza benki zipunguze riba. Lakini mbili, tukasema tuanzishe benki yetu inayoshughulikia kilimo ili iweze kutoa mikopo kwa gharama nafuu na hiyo riba nafuu. Na tunayo tayari TADB ambayo inashughulikia kilimo, lakini tuna benki ambayo pia Mheshimiwa mbunge ameitaja TIB, Tanzania Investment Bank, ambayo pia na yenyewe ina eneo linashughulikia kilimo. Wakati huo huo tunayo mifuko mingi sana imejikita kwenye maeneo mbalimbali ambayo sasa tunaishughulikia ili kuipunguza idadi kubwa ya mifuko ili tuwe na mfuko angalau mmoja utakaokuwa unashughulikia kuratibu shughuli za kilimo kwa kukopesha na kuhakikisha kwamba inahudumia sekta nzima ya kilimo. Zoezi hili litakapokamilika sasa tutakuwa na mfuko unaoshughulikia kilimo ambao ni wetu wenyewe serikali, ambao pia utakuwa unaungana na benki yetu ya kilimo na mabenki mengine ili ihudumie wananchi wa kawaida wanaojishughulisha na kilimo kuanzia kule kwenye ngazi za vitongoji, vijiji na wale wakulima wakubwa ambao pia wanawekeza kwenye viwanda vinavyochakata malighafi za kilimo. Malengo yetu sasa ni kuhakikisha kwamba sekta ya kilimo inakuwa kwa kasi. Na juzi nilikuwa mkoani Singida kuzindua kampeni ya kilimo cha alizeti nchini. Moja kati ya mambo makubwa ambayo wadau walichangia ni kukosekana kwa mitaji ya kuanzisha kilimo. Lakini tumetoa maagizo na mimi nimetoa maelekezo kwa mabenki yetu, na tulikuwa na mabenki pale ikiwemo na hizi benki zetu ambazo tunazo mpaka vijijini kama vile CRDB, NMB, lakini pia tuna NBC, tuna Azania Bank na hiyo TIB pamoja na TADB yenyewe, kuhakikisha kwamba inakuwa na matawi mpaka ngazi ya wilaya na inatangaza hiyo fursa ya wakulima kwenda kukopa, lakini pia kila benki hakikisha inaona inawezekana pia inapunguza riba zao ili ziweze kuwawezesha wakulima kumudu kukopa na kurejesha kwa wakati. Wakati mwingine nao wasaidie pia namna ya kuzipata hizo fedha, kwa sababu iko tabia ya kila mmoja anataka kukopa lazima awe na andiko. Mwananchi wa kawaida hajui andiko. Kwa hiyo tumesema lazima waanzishe dawati la kusaidia kutengeneza hilo andiko. Na halmashauri nazo tumeziagiza na zenyewe ziwe na maafisa wanaoshughulikia namna ya kumwezesha mkulima kuwa na andiko linalomwezesha kupata mikopo. Haya yote haya yatapelekea sasa kwenda kutoa huduma kwa wakulima ili waweze kulima, lakini kutoa huduma kwa wawekezaji wa sekta ya kilimo wapate mikopo, na wawekezaji wa kiwango cha kati nao wapate mikopo, ili mkakati wetu wa serikali wa kuboresha kilimo nchini uweze kushamiri. Malengo yetu ya serikali ambayo pia Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amesisitiza ni kuhakikisha kwamba kilimo kinashamiri nchini, ili sasa maazimio ya uchumi wa mtu mmoja mmoja Yatatokana na kila mmoja kujishughulisha kwenye kilimo kwa kupatiwa mitaji na vinginevyo. Kwa hiyo serikali tunaendelea na utaratibu huo ili tuweze kupatoa mikopo kwa wakulima wetu kwa riba nafuu. Asante sana.